Ni pesa. Hajaandaa tu mashindano kama vile watu wanavyoandaa marathon, hapana. Sisi tumeandaa mashindano tupate pesa. Sisi hatuhusiki na mambo ya marathon, hatuhusiki si na mambo ya kuuza makalenda, hapana. Sisi tumeandaa jambo letu la mpira. Yaani sisi timu ya mpira ujue, sisi sio timu ya kimbia riadha, wala sio timu ya chama cha wachapishaji Kiuta au Printpack. Ah, kuchapisha makalenda haituhusu.
Haji, kwa shabiki wa Simba ambaye anasikiliza taarifa za kusajiliwa kwa kina Daxo, kina Junior Lokosa na wengineo, swali ambalo anajiuliza ni kwamba suppose hawa wachezaji wana perform vizuri, kutakuwa na consideration ya wachezaji hao hao kwenye usajili wa msimu ujao, kwa maana ya mashindano yote, au hivi itaishia hapa hapa? Simba itakuwa na plan nyingine kwenye mashindano ya msimu ujao?
Swali lako direct ni yes, kwa sababu hiyo ndo mara nyingi ikitokeaga na mazingira kama haya ndio inavyotokea. Nikupe mfano wa hapa hapa Tanzania tu. Yanga waliwaomba kwa barua, sio waliwaomba kwa mdomo, kwa barua wachezaji watatu wa Simba wakawasaidie kwenye Champions League. Wakamwomba Shaban Ramadhani, Monja Liseki na Alphonse Modest. Baada ya ile tournament ambayo walifungwa vibaya, wapigwa 6-6, 5-6, 7-6. Huwa wanapozungumzaga 5-5, Simba amepigwa tano, nacheka kweli.